Kipindi chetu cha leo tunatizama fursa kwa vijana na mambo mengine kama hayo ambayo yanahusu vijana. Upande wangu wa kulia basi tumewakaribisha watendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Watu wa Mkunguni, bila shaka MEDO. Upande wangu wa kulia tunaye makamu mwenyekiti wa MEDO, Salum Hamis Rashid. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Fursa zikoje kwa vijana?
Zipo nyingi tu.
Ziko vizuri?
Yes.
Uzitafute au zinakutafuta?
Tunapaswa tuzitafute.
Tuzitafute.
Yes.
Lakini pia tunaye naibu katibu wa MEDO, dadangu au ndugu yangu Azmina, ndio Azmina Ased Jabir, ambaye kwa kina mama pia zipo fursa
Nyingi sana sana.
zipo. Umeshapata ngapi fursa ipi ambayo unafaidika nayo?
Fursa kupitia vijana, fursa ziko nyingi na nimefaidika sana.
Sauti kidogo ili watu wapate kukusikia. Basi tuanze na makamu mwenyekiti atuambie tu fursa kwa vijana upande upi hasa tuzungumzie, unahisi tunaweza vijana wengine hawafahamu? Na
Asante ndugu mtangazaji. Kama kawaida yetu tukiwa ni jumuiya ya vijana, kwa hivyo tunapaswa kuzitafuta fursa mbalimbali ambazo zilizokuwepo. Sasa kwa upande wetu jumuiya ya MAIDO kuna fursa nyingi ambazo tunazitoa pale pale kama ni taasisi kwa vijana, na vile vile zipo nyingine ambazo tunakuwa tunazipata kupitia katika taasisi nyingine. Kwa mfano, tukitizama katika nchi yetu kuna vyuo mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatoa fani tofauti. Kwa mfano, tukiangalia huu muda tuliokuwa nao sasa hivi, tuna wanafunzi wengi ambao waliomaliza kidato cha form 2 na vile vile wapo vile vile kidato cha form 4. Sasa katika matokeo yale wapo ambao walioendelea na masomo na vile vile pia wapo ambao kwa njia moja nyingine hawakubahatika. Kwa hivyo wasio wanavunjika moyo, viko vyuo vingi, isipokuwa twende katika vile vyuo, twende tukasikilize kwamba labda kozi gani ambayo inaweza kukusaidia. Kwa mfano chuo cha Karume zipo kozi nyingi sana, kuna engineering, ziko nyingi ambazo pia ziko zile wanaziita short courses sasa hivi za muda mfupi, na pia zipo kwa ajili yetu. Tukienda pia katika elimu mbadala, elimu mbadala pia zipo kozi nyingi sana ambazo zinakuwa zinatolewa kwa vijana tofauti, na pale katika elimu mbadala unakuta kwamba wapo vijana wa rika tofauti vile vile pamoja wana background tofauti. Unakuta pale kuna wengine tayari wamekata tamaa na maisha, lakini pia wamesoma na wakaelewa, na pia wapo wengine ambao wameajiriwa. Kwa hivyo fursa za elimu zipo nyingi sana, fursa za kazi zipo nyingi sana, lakini sasa tunatakiwa tujitume ili tuzipate fursa hizo.
asante makamu mwenyekiti. Umemaliza masomo yako au bado ni mwanafunzi
Bado ni mwanafunzi
wa
wa institute chuo, nipo Zitod.
chuo? Chuo gani unajifunza? Zitod.
Na
Zitod ni mambo ya utalii haya au? Hebu wafafanulie kidogo, ulipataje fursa hii na ilianzaje mwanzo mpaka sasa hivi uko huko?
mwanzo kabisa nilifanya mtihani wa form 4 na matokeo yangu yalikuwa sio mazuri, hayakuniruhusu kuendelea 5 6. Hivyo kwa vile nipo na MAIDO, walikaa kitako na mimi na kunipa maelezo, ushauri wa kutosha na kunitafutia njia mbadala ambayo itakayoweza kuniwezesha kujiendeleza. Ndipo walinipa vyuo vingi tu, kwa sababu MAIDO anadili na masuala ya mradi wa LCD na chuo kile cha ZITOD ni kimoja miongoni mwa vyuo ambavyo vinasimamia mradi wa LCD. Hivyo wakanipa fursa, nenda sehemu fulani utapata, nami nikaamua kwa hiari yangu kabisa kupata ushauri wao na kuamua kujiunga na chuo kile.
Sasa nani anasaidia kuharamia pengine mafunzo yale? Wazazi wako, MEDO au waongoze vijana wengine na wapate fursa ya ku nini?
Sawa. Kwa vile pale inategemea na kozi unayochukua pamoja na cheti chako kinavyokuruhusu. Sawa, eh?
Kuna baadhi ya vyeti huwezi kufanya full certificate, inabidi usome kwanza mwaka mmoja alafu umalizie mwaka mwingine. Full certificate ni miaka 2, sawa?
Naam. Kwa hiyo mwaka mwanzo huu.
Huu mwaka wa mwanzo.
Naam.
Kwa hiyo mimi kama mimi nasoma miaka 2 na nalipia 1,200,000 na kitu hivi. Kwa hiyo nawashukuru MAIDO kwa sababu wananisaidia, nikikwama sehemu nawafuata, nimekwama sehemu fulani.
Lakini mpango mzima upo kwa familia yako?
Mpango mzima tuseme nusu MAIDO nusu familia yangu.
LCD ni kitu gani?
LCD tunasema ni ule mradi wa Alternative Learning and Skill Development ambao huko chini ya Wizara ya Elimu, na mradi huu unapatiwa mkopo kupitia ile Benki ya Afrika. Kwa hivyo katika mradi ule sisi tumo kama ni component MAIDO, ambapo tunakuwa tunashiriki katika vikao tofauti hasa kupitia fursa za vijana. Kwa hivyo hata ukiona yale maendeleo ya vituo ambavyo vinavyojengwa vile elimu mbadala na kwengine kama alivyotaja mwenzangu hapa, pia mradi ule unasaidia. Kwa hivyo ni moja ya area ambazo tunafaidika vijana na tunapitia katika sehemu ya kuweza kuwezesha vijana kushiriki katika fursa tofauti. Na hata hivyo mradi huu pia umeweza kutusaidia kutoa mafunzo mbalimbali kwa vijana, ambapo mwaka juzi tulitoa kwa vijana walikuwa 50 na mwaka jana pia tukatoa 50 nao. Kwa hivyo tulitoa mafunzo tofauti kuhusiana na mambo ya entrepreneurship, mambo ya miradi, kuandika miradi, na tumeanza kuona yale matunda yake, kwa sababu wapo vijana ambao tayari wameanza kujiunga na vile vyuo kupitia wale wanafunzi ambao walioshiriki katika mafunzo, na vile vile wapo ambao pia wameweza kuanzisha miradi kwa ajili ya kuweza kurani katika mitaa yao. Kwa mfano kuna miradi ya mazingira ambayo bado haijaanza, lakini bado ipo katika proposal, na baadaye watatafuta funds ili ziweze kuwasaidia kuweza kurani ule miradi yao.
Miradi yao. Mido, unashughulika na shughuli gani sasa kule kwa ni naibu katibu?
Nashughulika mimi au MAIDO kwa ujumla?
MAIDO kwa ujumla, kama katibu, naibu katibu ni msimamizi. Kuna hii miradi vijana hawa mnawapa taaluma kiasi gani? Na swala jingine, kuna vijana wengi ambao wamemaliza mwishoni mwa mwaka jana darasa la 10. Na lakini na matokeo yametoka ya form 4. Kuna vijana wengine ambao pengine hawakufanikiwa kwenda 5 6 na kadhalika. Hebu tuambie unawashauri nini pia?
Asante. Kwanza kabisa MAIDO tunashughulika na programu nyingi ambazo mpaka sasa hivi zipo na zinaendelea. Programu ya kwanza kabisa ambayo ipo, ilikuwepo na inaendelea ni programu za lugha za kigeni. Tulikuwa tuna programu moja ambayo ni Spanish. Alikuja volunteer kutoka nje akawa anawasomesha, lakini sasa hivi amerudi kwao, lakini tayari tumepata mtu ambaye amesoma nje, ameenda kusoma maeneo ya huko ya Spanish. Kwa hiyo amerudi, ameamua kujitolea kuwasaidia wenziwe katika lugha ile, na darasa lipo linaendelea. Darasa la Spanish lipo kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano, siku tatu, jioni saa 10 ukifika MAIDO unakuta darasa lile la Spanish linaendelea. Lakini pia tumeanzisha programu mpya ambayo ni lugha ya Kiingereza. Tumeona kuna umuhimu sana vijana kupata lugha ya Kiingereza, kuwa na uelewa wa lugha hiyo, kwa sababu huko mbele tunaona kutakuja kuwa lugha ya Kiingereza ndiyo lugha mama baadaye. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha na darasa la Kiingereza na limeanza wiki hii. Kwa hiyo mtu